Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na kama ndio wajiunga nasi for the first time, na kusihi kwamba uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo subscribe, right? Naam, nianzie wapi mpendwa msikilizaji? Nianzie eneo la Embakasi hapa jijini Nairobi kwenye pitapita za kwangu hapa ambapo si kuna mwanaume mmoja alifunguka alivyoishiwa nguvu baada ya kugundua mumewe, si mwanaume, mwanamke. Mwanamke mmoja alifunguka alivyoishiwa nguvu baada ya kugundua kuwa mumewe amekuwa akiandika machapisho ya kudhalilisha ndoa yao mtandaoni bila yeye kujua. Yaani anaongea vibaya kuhusu ndoa yao na kadhalika, na mke wake hajui. Kulingana basi naye ni kwamba alihisi uchungu moyoni aliposoma jumbe hizo zilizojaa lawama, kejeli na madai kwamba ndoa yao ni ya mateso. Na mke hajui, na saa hizo bado ameoa. Na demu huyo alisema mumewe aliandika kuwa hajawahi kuwa na furaha tangu wafunge ndoa na kwamba anajutia uamuzi wake, kauli ambazo zilimuumiza sana, hasa kwa kuwa hajawahi kuyazungumzia ana kwa ana. Wewe hujaisemezana na mke wako, mwambie mi ndoa haijainifurahisha na kadhalika, alafu mpeleke kwenye mtandao mpaka mke wake anashindwa, kwani nimekosea wapi? Surely si ungemwambia kama amekosea mahali, maybe hata hajui makosa yake. Haya, imemuuma zaidi, hata akiwa wewe si utasikia uchungu? Naam. Kitafakari juu hayo nikavuka mpaka Mathare Nairobi. Bado niko tu hapa Nairobi, eneo la Mathare. Mathare, kisanga kilitokea katika matatu moja hapa, abiria waliokuwa na hasira walipomfokea jamaa aliyedai kuwa afisa mmoja wa polisi kwa kukataa kulipa nauli. Yaani jamaa ameingia kwa gari amekataa kulipa nauli na anasema yeye ni polisi. Kwani polisi ameweka mafuta kwa gari? Jamaa huyo aliyekuwa ni watu wa wapi Mathare? Jamaa huyo aliyekuwa amevaa kiraia na kunyoa upara alizua vurugu alipokataa kumpa makanga shilingi 50 za nauli. Nadaiwa kwamba alitoka kiti cha nyuma na kusongea hadi mlangoni akitaka kushuka gari likienda kasi. Kabla ya kufika karibu na lango kuu la Eastleigh Airbase, alijaribu kufungua mlango akitaka kushuka, lakini abiria wakasema hapana. Na sasa anasema mimi polisi bwana, lipa. Abiria wakasema hapana, lipa nauli, unalipa mafuta. Hawa watu hawajaokota mafuta ya gari, mwenye gari anataka pesa, kwa hivyo lipa. Ilibidi afisa huyo wa polisi ambaye sijui ni afisa wa polisi ama ni wa kujifanya, ilibidi alipe nauli 50 shillings. Kwani anyway, lakini wameongezwa salary, so nafikiri wataanza kulipa eh. Naam, wale ambao walipi, si wote, maana si wote wanakosa kulipa bana eh. Kitafakari juu hayo nikavuka mpaka Kagwe, Kagwe kule Kiambu. Kagwe Kiambu kuna mwanadada mmoja wa hapa amesutwa vikali baada ya kukiri kuwa ana uhusiano wa kimapenzi na kaka mdogo wa mumewe, akidai hana hata chembe cha hatia ama ya hatia kwa kile anachofanya. Kwa mujibu wake, hatua hiyo ni njia mojawapo ya kulipiza kisasi baada ya kuhisi kusalitiwa na kupuuzwa kwa muda mrefu katika ndoa yake. Anasema mumewe amekuwa akimkosea heshima na kumdharau, jambo lililomfanya kutafuta faraja kwingineko. Badala ya kujuta, anahisi anarudisha usawa kwa kuingia katika uhusiano huo wa siri na shemejie. Yaani kwa sababu anakosea heshima, so nao unamkosea heshima kwa kuingia kwa uhusiano na shemeji yake. Huyu shemeji yake amekosea nini? Sasa angalia. So umesha solve. So saa hii amekuheshimu eh? Amekuheshimu juu umefanya hivyo. Nakwambia kuna vitu ambavyo watu hufanya na sio suluhisho, havitakusaidia kivyovyote vile. Kwa hivyo please just do the right thing. Two wrongs does not make a right, right? Naam. Tuvuke mpaka Kilgoris, wacha niachane na hayo. Nikavuka mpaka Kilgoris Narok. Kilgoris Narok kuna mama mmoja analia na kujutia miaka aliyopoteza baada ya mumewe kumwacha na kwenda. Yaani mume alifika mahali akamwacha. Kwenda wapi? Na kwenda kuishi na demu wanayefanya kazi pamoja, akidai maisha yao ya kimapenzi yalidorora baada ya kupata watoto. Kwa mujibu wa mwanamke huyo, kinachomuuma zaidi ni kuwa jamaa anataka kurudi baada ya uhusiano wake na mfanyikazi huyo kugonga ama kuingia doa. Yaani mlikuwa mwakaa vizuri, akatoka akaenda akaishi na mwingine, akasema mke wangu baada ya kupata mtoto sasa hakuna kitu, uhusiano uliisha. Sasa hivi amesema uliisha. Sasa kule kwingine kumegonga mwamba, sasa anarudi anataka warudiane, anasema unajua, nisamee, ni shetani. Shetani huingizwa kila mahali. Nimalizie basi eneo la Gitega kule Gitega mjini. Gitega mjini kuna jombi mmoja wa hapa Kolewa na marafiki zake baada ya kukesha katika ulevi mzito akijaribu kukwepa mawazo kuhusu hali mbaya ya afya ya mamake. Marafiki zake wanasema alionekana mwenye huzuni kubwa akiwa katika kiasi huku akiamua kukunywa kupita kiasi huku akidai anahitaji wa kumsaidia. Na walipomchunguza vizuri akapata kwamba mamake hahisi vema, kwa sababu mama alikuwa hahisi vema, so shida zake zimempeleka kwa ulevi. Marafiki wakaamua kumsaidia. Nikwambie, popote pale ulipo rafiki yangu ambao unategea pale, ni kwamba wakati unapokumbwa na tatizo lolote, kuingia kwa ulevi itakupatia suluhisho. Kwa hivyo ni vema tu tumtafute uso wa Mungu, tumtafute Mungu, ndiye msaada wa pekee. Unapoingia kwa ulevi utasaidika na nini? Nashukuru Mungu kwa ajili ya hawa marafiki, angalau walimsaidia. Ni kwenye Pitapita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, ambapo anasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Hakikisha kwamba subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, weke comment yako hapa, na Bwana akutende wema. Subscribe, eh? Bye bye.